Simba ikiwa inafanya vizuri, tunaona baadhi ya mashabiki wengi wanakuwa wanamsifia sana Mo Dewji, lakini inapofanya vibaya wanakuwa wanamtupia sana lawama Murtaza Mangungu, na tukaliona hivi kabisa wameliprove Jumamosi, Jumapili ile dhidi ya Petro de Luanda.
Unajua mtu wa kuanza naye, yani wanachama, hata ningekuwepo mimi, ni mtu ambaye kachaguliwa kuwakilisha wanachama. Unajua Mangungu ndio anawakilisha wanachama wa Simba na washabiki wa Simba. Yeye ndio aliomba kura akachaguliwa. Kwa hiyo wananchi au wana Simba wana imani yeye ndio mwenye kusimamia, na akarudi akawaambia wanachama kuna jambo moja mbili tatu, akalikana na akakaa pembeni, jambo hili limenishinda au jambo hili linaiumiza Simba. Tatizo lake mzee wa watu hana kosa, lakini haongei. Kosa lake kutoongea ukweli na kuiambia Simba, na hiyo alikuwa anahofia kwamba nitakapoongea ukweli nitaipasua Simba. Na wapo watu baadhi ya Simba wana Simba na akili zao, wapo wanajua kwamba bila Mo Simba haipo. Wapo wenye ubongo mnato, hao naita wenye ubongo mnato.
Ubongo mnato una maana gani kwani?
Ubongo mnato sio ubongo ulioganda. Ndio anasema kwamba Simba bila Mo haiwezekani, lakini mimi mwenyewe nasema Simba ipo kabla ya Mo, itaendelea kuwepo na itastawi nje ya Mo. Unanielewa? Sio kwamba Mo ndio alianzisha Simba, Mo kaikuta na akafurahia jinsi Simba ilivyokuwa. Alishawahi kuingia akatoka, akaingia akarudi. Hii ni mara ya tatu kama sikosei. Anaondoka, anaondoka ndani ya klabu, anakaa toka yuko mdogo tu, ilikuwa ni hivyo, anaingia anatoka, anaingia anatoka.
Na susa.
Basi ni mtu labda kama anaona Simba haifai, tunaomba bila ugomvi, basi atukabidhi Simba yetu, tujue jinsi cha kufanya, tumwombe Mwenyezi Mungu atatujalia tupate tajiri mwingine. Kwa
Imesemekana kwamba Mo Dewji anaidai Simba kwenye bilioni.